Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. For most people, being on top of the world is a feeling. Ila our guest today, being on top of the world is a reality. Huyu mshikaji bwana, he's a hustler, he's a man with a passion, a man with a dream, and the only DJ to have DJ'd on top of the world, on top of Mount Kilimanjaro. DJ Djjoozey, karibu sana.
Yeah, man. Asante bro, thank you. Nafikiri ni leo ni siku nzuri, Mwenyezi Mungu ameweza kubariki, niko hapa. Kitu kikubwa sana, I feel so blessing and yeah.
Yeah. Bro, kama ungekuwa sasa hivi unatengeneza project ya kutengeneza an album, an exclusive album ya kwako, what would the title of that album be?
From the sky.
From the Sky.
Yeah.
Kwa nini?
I feel like I'm from the sky, man. Just came hapa kufanya mambo yangu, then when I'm done, gonna leave, man.
Yeah?
Yeah, this place is normal, like I'm not gonna live hapa forever.
Sindio?
I'm here for like kufanya nachokifanya. When I'm done, I'm gonna leave and I'm gonna leave my music.
Yeah.
Yeah, that's it.
Bro, what was it like growing up? Yani, unaweza kunipa backstory kidogo? Umekulia wapi, mazingira gani, mpaka ukaja mjini na kuwa hichi ulicho leo?
I was born in 1996, September 12, mkoani Tabora, wilaya ya Igunga, kijiji kinaitwa Mwambiti kama sijakosea, ya. And baada ya miaka kadhaa El Nino, mvua El Nino kupita ilisababisha matatizo, especially hizo sehemu za huko ambapo mamangu alikuwa alienda kuolewa na babangu, na babangu alifariki wakati huo nikiwa na miaka 2 tu.
Okay.
Then my mom aliamua kuondoka na kurudi kwao sehemu moja inaitwa Ngundangali Kishapu, wilaya ya yani Kishapu ni kata Kishapu, something like that, yeah.
Huko ni Tabora au Shinyanga?
Ni Shinyanga sasa hapo tuko tu, aliondoka kurudi kwao ni Shinyanga.
Shinyanga.
Mamangu ni mzaliwa wa Shinyanga, wazazi wake wote walikuwa pale Shinyanga, lakini huko Ngundangali. And baada ya kufikisha miaka kama mitatu minne nafikiri ndio nilianza kuelewa kwamba huyu ni mama yangu, hii ni familia yangu na watu wangu wote ambao wanaishi nao. So from there mama yangu alikuwa anafanya biashara zake pale kijijini za kuuza kama kilabu cha pombe za kienyeji. And mama yangu alipata mtu aliweza kumuoa. Babangu alikuwa ni babangu wa kufikia ama my second dad, naweza nikasema hivyo. Alikuwa ni security ama walinzi hawa, unajua. So akamuoa mamangu na kuweza kumpeleka sehemu moja inaitwa Muhunze pale. Kwa hiyo ndo maisha yaliweza kuanzia pale. Sasa like nakuwa niko na my second dad and my mom na dada yangu nilikuwa naye. Yeah, from there nimesoma, ilipofika nilianza nursery nikiwa pale Muhunze mpaka darasa la tatu. Darasa la tatu, na no, 2003 nikaanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba, lakini niliweza kufeli kwa sababu nilikuwa sio mtu wa shule. Mimi na shule kwa ni vitu viwili tofauti, because when I was 9 niliacha shule. Nilikuwa naenda tu mara moja kwa mwezi, na unajua village walimu watawatekea, ukija njoo, ukitaka acha utajua wewe.
Yeah. Mko wengi darasani, kwa hiyo itakuonekana na
Na tuko wengi wanafunzi 200, sometimes darasa moja watu wa 150, kujua huyu hajaja, hata kama akijua hujaja kuna adhabu tutapewa, then done. So from there nilivyomaliza darasa la saba shule, ya ilitokea matatizo ya kifamilia, nilimpoteza my uncle na mdogo wangu mimi ambaye alikuwa ananifuata, ambaye alizaliwa na mamangu, alizaa na yule babangu wa kufikia, my second dad ambaye alikuwa ndio alikuwa naishi naye.
Kwa nini uliacha kwenda lakini?
Yeah, so my uncle alifariki. Alipofariki mimi na familia yangu tulienda kumzika. So tulimzika my uncle kama leo saa 10 jioni, then kesho yake saa 10 jioni tuliweza kumzika mdogo wangu. It is mean saa 10 usiku alifariki pia na yeye, na alikuwa sio mgonjwa, ni mtu ambaye alikuwa ni yuko poa, alikuwa na umri kama miaka 4. Kwa hiyo kutokea pale mama yangu kama alipata mshtuko, akaugua, akaparalyze. Kwa hiyo ifika sehemu alilala kitandani huko kama mwaka mzima hajakuamka kabisa. So it was crazy kwa wakati ule, na mimi nilikuwa bado mdogo na miaka 9, sina baba, na yule babangu kufikia mambo alivyoona amekuwa magumu zaidi, aliamua kutukimbia, na sehemu tulikuwa tunakaa tulikuwa tunadaiwa kodi, so tukaamua, kwa sababu tulikuwa tuna nyumba mpaka wakati huo tulikuwa tunaishi katika nyumba za kupanga tu, so tulifukuzwa. Mimi ni tafutia, ilibidi sasa ni mimi niache kusoma nimtafutie mamangu sehemu ya kuishi kwanza, tuapate sehemu ya kuishi. Kuna mtu alitupa, alituhifadhi kwenye jumba lake, ilikuwepo nyumba tu ya kawaida, kuna sehemu ya kama jiko na nini, so tukawa nakaa pale. So from there mimi nikaa kama baba sasa wa familia, that why niliacha shule. Yeah, so mimi na shule ndio ilishia pale, story ya shule.
Sawa sawa.
Kwa shule ilikuwa nienda tu kutimiza wajibu tu kama kijana, usiku nasikia leo kuna mechi, so ndo nitaenda kwenye mechi.
Yeah.
Kama najua kuna mitikasi fulani leo shule, like I just wanna go have fun with my friends or some people I know, like kama kijana.
Kutimiza wajibu wa mechi. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini maisha ambayo I grow up, like sijawahi ku till now man, sijawahi kupitia ile taratibu za kama mtoto au kuenda kucheza na wenzangu au kuenjoy.
Yeah.
I never, like sijawahi kuwa happy in my life till now.
Yeah.
Even now maybe I'm happy now.
So fast forward, shule la saba imeisha.
Yeah. Yeah.
Ulivyofanikiwa kupata sehemu ya kuishi na bi mkubwa.
Yeah.
What happened baada ya hapo? Natamani kujua yani the journey kabla ya DJing.
The journey before DJ. So mimi nilimaliza darasa 7 2009.
Yeah.
Then matokeo tukasubiria, yalitoka nikiwa nimefeli maybe. Kwa hiyo baada ya kujulikana nimefeli, from there my mom tayari alikuwa ashapona, kwa sababu mamangu aliugua kama mwaka mmoja tu alipona, akaendelea na mishemishe zake. Tukaanza maisha tena upya, mimi na mamangu, tafuta nyumba nyingine ya kupanga na tukaanza maisha, lakini maisha si yalikuwa ni magumu sana bado. Kwa hiyo mimi na mamangu tulifungua klabu cha kuuza pombe za kienyeji. Yeah, so nilikuwa namsaidia mamangu, labda tunapika pamoja hizi pombe mnaita mbege watu wa Arusha wapi, na kule zipo za kwetu wenyewe. So mimi nilikuwa kama mhudumu kwenye ile kilabu chetu na kupika pia, na hizi supu sijui makongoro mnaita, so nilikuwa ni kazi yangu.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naita, wengine wanaita Jose Makongoro, Jose Makongoro kwa sababu my name is Joseph, yeah, wakati huo.
Jose Makongoro.
So lakini life still ilikuwa hard, najua kuwahudumia watu wameshalewa bro, it's crazy man.
Yeah.
Kuna wakulipi hivyo, sometimes ni kijijini, sometimes biashara mna hamuuzi, hamna mtu ananunua, ina kilala kama ni mboga imeharibika, kama ni pombe imechacha tena mnamwaga. So nilifanya mishemishe nyingi, nikaa kama houseboy pale pale kwenye baadhi ya nyumba za watu ambao wanafanya kazi serikalini, kwa sababu ni wilayani pale. Still like maisha ya kukubali. Nilijaribu kama mwaka mmoja na nusu vile pale nikashindwa. So 2010 kwenda 11 niliondoka rasmi pale nyumbani na mama yangu, nikamwambia my mom, acha nikatafute maisha, na niliondoka, sina simu, sina chochote, just wanna go hustle.
Yeah.
Nikirudi mzima inshallah.
Yeah.
Ukiona miaka imepita sijawahi kurudi, basi jua umeshapoteza. So how me and my mom tuliachana kwa staili.
Kwa hiyo baada ya hapo kuondoka ndo ukaenda wapi?
Nilienda Shinyanga mjini. Yeah, ndio nilianzia pale. Sababu nilikuwa hela ambayo nilikuwa nayo nilikuwa na 3,000 tu mfukoni.
Yeah.
So 3,000 ilitosha kuishia Shinyanga pale. Kwa uzuri na ndugu zangu basi na mama zangu wadogo, Mungu awabariki sana. Nitatamani interview ione, walinipokea, ni ndugu zake mama wa shangazi sijui nani, unajua. Yeah, walinipokea nikaishi nao pale, lakini nikawa ni kijana ambaye natafuta kazi, labda nilipata kazi ya kuuza. Zamani nilikuwa wanauza maji ya Kandolo, remember maji ya Kandolo. Yeah, so ndio kazi ambayo nilipata pale. Nilifanya kazi kama miezi miwili, nikatengeneza pesa yangu mwenyewe, nikaanza kuuza karanga kwa sababu nilikuwa na experience ya kukaanga karanga since kijijini.
Nice.
Wakati nimeacha shule hiyo miaka 9 ngapi, ndio nilikuwaga nauza karanga kwenye mabasi mchana, ikifika naenda kuuza, yanapita naenda Simiyu, kama nasikia Bariadi sijui Meatu, ndio yanapita njia ya kwetu sometimes.
Yeah. Sawa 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 sawa. Mabasi yanapita.
So mimi ndio kwa was my job. So yeah, nikaanza kuuza biashara yangu, mtaji wangu yani, na kufanya kazi ya kubeba mizigo Shinyanga mjini pale stand. Yeah, kufanya kazi pale hiyo 2011, 11 mwishoni kama mwaka, nisikumaliza mwaka mmoja, maybe miezi 11 10, nikiwa Shinyanga pale, kuna mtu akaniambia bana, kuna mtu anahitaji mfanyakazi wa kumuuzia mayai ya kuchemsha. Unaona enzi hizo wanaita kayumba kayumba zamani, unajua mayai yamepakwa chumvi ya style hiyo.
Yes. Yes. Yanakuwa kama yamekuwa kama yapakwa chumvi hivi.
Imekumbusha mbali. It's crazy. Yeah. So nikaenda kuajiriwa, so I was getting paid like 30K per month. Yeah. Nilikuwa nafanya kazi every day. That I feel like hiyo ndo kazi iliniweza kunishape mimi bro.
Kwa nini?
Why? 'Cause nilikwenda nilivyoajiriwa, Ni kwanza ni bosi alikuwa sio rafiki yangu, unajua unaenda sehemu hujui mtu yoyote, bosi mwenyewe hana karibu na wewe, na umeenda tumefika, mambo hichi ndio chumba chako utakuwa unalala, na haya ni mayai na nitakufundisha jinsi ya kuyatengeneza. So wewe kazi yako ni kuingia kulala na kuamka asubuhi kuchemsha mayai kwenda kutembeza, ukirudi unampa pesa zake, anachukua pesa zake tajiri. Ukimaliza hapo hata ndani kwake una nafasi ya kukaa, then unatoka unarudi zako kwenye chumba chako nakaa.
Alikuwa na mazoea yani.
So kwa sababu hata nyumba kwa nakaa kwa kuna godoro tu limewekwa chini, so mimi yani kwa ni begi langu ambayo nitoka nayo Shinyanga, godoro na tray za mayai na jiko na ndoo ya maji na ndoo yangu ya kuogea na kupiga mswaki. Hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwepo kwenye hicho chumba.
Sawa sawa.
So unajua tayari nikiangalia na almost 2 miaka miwili sijamuona mamangu. I'm broke bro. I don't know how mamangu amemwacha kula anafanya kazi ya kuuza pombe kwenye klabu na you know like yani she's not okay, unajua, and when you mem like na pia naye alikuwa anatumia pombe wakati huo, you know, like you know bro, unajua kuna vitu ukivipata and you know she's my mom, I don't know my dad, like it's crazy, unajua.
Yeah.
So I was asking myself every single days bro, and
Pole bro.
yeah, so tuendelee. Yeah, let's continue man.
Yeah.
So I was asking like myself every day man, why I'm doing this and why niko hapa, cause nilikuwa naweza kulala peke yangu, unajua nalala peke yako usingizi upati, and ikifika saa 11 kamili inabidi niamke kwa sababu inabidi nichemshe yale mayai, ilikuwa ni kama tray 4.
Yeah. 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 Yeah.
So nachukua zile tray 4 naanza kutembeza street. Nilikuwa nakaa sehemu moja inaitwa Meko. So Meko kwa juu kama wanaita Kangai, unapanda kwa juu ni mlimani. Unajua nyumba za Mwanza zile, kama utakupanda mlimani kwa Mwalimu Messi wanapajua watu wengi sana pale. So mtoto wa Mwalimu Messi ndio alikuwa ameniajiri mimi kuuza hizo mayai. So hizo unatembea saa 12 asubuhi, inabidi uwahi bodaboda wale pale mtaani, labda watu wanaenda town, unajua na zile asubuhi asubuhi kuna watu wanapiga breakfast.
Unaanza kuuza asubuhi, yeah. Yes.
So from saa 12 unatoka kuuza hizo mayai, unatembeza, napita watu wanaojua Mwanza, unapita hiyo Meko, unaenda sijui Nundu, unapita Buzuruga, unaingia Mabatini, hiyo yote una rush kwa spidi. Na bosi wangu ananiambia kama umalize haya mayai tray 4, what, like ndio ilikuwa agreement, usipomaliza tizimi unakatwa mshahara.
Na train kwa siku.
Tray 4 kwa siku, kila siku. Ukiangalia even mabega yangu yanaanza kukapoa, hizi alama hizi zote niliumia wakati huo. Ukiangalia everywhere this side, ukiangalia kuona hizi sehemu, kwa sababu every day man unabeba hizo tray.
Yeah. Nabeba basi ndio.
So kila siku asubuhi unawahi town, unazunguka pale town Mwanza pale unazunguka, unataka kama unataka kwenda huku Bwiru, sijui wapi huku, Mwaloni huku wanauza, sijui unaenda Namanga huku kwenye maferi yale, unataka kote unazunguka huko mpaka Kirumba sometimes unafika. So hiyo mpaka ukipiga hiyo route tayari saa 7 saa 8 imeshafika.
Yeah.
Kwa hiyo ukianza kurudi saa 1 saa 2 ndo unajikuta umefika huko. Na sasa kumbuka Mwanza sina rafiki, sina ndugu, simjui mtu yoyote, niko mimi tu. Yaani rafiki zangu ni zile tray zangu tu. Umeelewa? So I feel like in the time ambayo I was asking myself why I'm here, why I'm doing this.
Yeah. Ndio.
Kwa nini nilikuja duniani? No man, I've been suffering since nazaliwa. Like my mom anahangaika na mimi because mimi nimezaliwa mvua ya El Nino inanyesha, was hectic everywhere. Like na my dad akafariki pia, and my mom kaondoka. Mama yangu ukimuuliza ndugu zangu basi unajua alipo, anasema mimi sikumbuki, siwajui. Mi baba yako nilikutana Shinyanga mjini, tukapendana, tukakaa, ndo akanichukua yeye akanihamisha mjini akanipeleka kule. So hata watu wengine mimi siwajui man. Na mimi hata my mom one day she told me like, mimi sikuplan mimi kukuzaa kwa sababu mimi sikuwa na mpango wa kuzaa na baba yako. Was like bahati mbaya my mom yeye hata mpaka anakuambia mimi nimekuja kujua na mimba tayari na almost miezi 5. Yeah, and also bad story about me, my mom sikuwa anazaa, my dad hakuwepo, so baba yangu naye alikuwa anamtelea mama, anasema kwa anaweza akamwacha maybe 3 months 2 months haja kurudi, alafu she's pregnant, unajua. So my mom sikuwa anazaa, mimi mama yangu amenizaa nje.
Kwenye mfuko tu chini, akiwa yeye na dada yangu alikuwa na kama mwaka mmoja sina kitu, na jirani mmoja. Ndo sikuzaliwa hospitali, kwa hiyo sina hata hizo information za hospital. Yeah. So unajua story kama hizo yani inaumiza ukiangalia kama mwanadamu.
Yeah.
Like mamangu mimi wameenda kunipeleka hospitali tayari nishazaliwa nilivyoanza kuumwaumwa, so kuna majirani ambao ni watu nishakutana nao na wao wakanipa hiyo story, so it was crazy. So wakati huko hivyo najiuliza sasa hivi na miaka naenda 14, 15, and ni mdogo sana na hustle na suffer toka nazaliwa till now.
Yeah.
It's crazy, unajua. So been asking question myself, yeah, mambo mengi. And mtu ambaye unamuona sasa hivi, labda short story, huyu Djjoozey unayemuona sasa hivi, watu wengi wanamuona kama Djjoozey on social media and everywhere. I feel like ndio Djjoozey ambaye nilikuwa namuona wakati nauza mayai, because I was saying like, let me keep hustling, let me keep doing this, let me keep doing like, unajua na tray za mayai unaweza ukafika barabarani ukazipaki pembeni ukapiga magoti ukaanza kusali, like other people wanaona huyu mtoto amechanganyikiwa au anataka attention, maybe tumpe hela. But me, I don't need money that time, man. I just need love, I need happiness, man. I'm not happy.
Yeah.
Like ukirudi nyumbani maybe bosi anaanza maybe sometimes you're not happy, umekaa umetulia, naomba wewe una kiburi, umenuna nuna, like people, they feel like you need attention. I don't need attention. I need love. I need happy. I just want to be happy. So that's why you can see me now on social media. Sometimes I'm happy. I'm living my life, man.
Yeah.
And that's why I can speak. And maybe naongea Kisukuma. I don't care about people. Let's say I don't care about anything. And now I'm living my life, man, because it's a lot. I feel like hizo pain zote ambazo ndio mimi huyu hapa. That's why umeniuliza hata nikisema nitoe album, I'm gonna call my album From the Sky. I'm from the sky, man.
Yeah.
I'm not from here, bro. You see, man.
Amen.
Man, unajua, like that time when I was in Mwanza, nilikuwa nakaa nasema like, unajua unakaa unasema kama nitafikisha miaka 18 niko hai, basi namshukuru Mungu.
Amen. Yeah. Yeah.
I swear to God, bro, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, I feel like ningekufa nikiwa na miaka 18.
Kwa nini?
Kwa sababu life treatment, how people treat me, unajua, like let me tell you something, bro. Don't trust people, man. Don't trust people. All these people unaona hapa sasa hivi, they love you because you have something, man.
Yeah.
Man, siku hauna kitu, bro. Even if you're gonna die today, man, your friend, man, anaweza akatembea hata na wife wako, man. You feel me?
Yeah. Tunaona, si ndio?
Yeah, bro. Because I have experience with people. I know people, man. I know people. That's why you are talking on social media. I don't post other people. I just post my mom. I look in her like this because it's crazy. Yani, I don't know how to say this, but that one nakwambia kwamba mi nishaenda polisi, nishafungwa ndani, nishafungiwa, nishafungwa kwa sababu sikuwa na makosa. It just was like the way I was. Unajua ukiwa random mtu mtaani does have issue.
Zururaji.
Yeah, man, nilipewa kesi hivi, I don't know that case, man, hata ilishaje, but nilikaa. Yeah, end of the day I'm here. Yeah.
Kipindi hicho kwa mfano, ukikaa sasa ukitafakari na ukijiuliza maswali, why am I here? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya wewe uendelee kuamka na kuendelea kupambana? What was keeping you, what was the spirit that was keeping you alive?
My mom kwanza ndio alikuwa ananipa ile kwamba if my mom now, I don't know, even me kwa sijui mamangu kama yuko hai. Yeye mwenyewe hajui kama niko hai. So hata ile usiku nilivyokuwa nalia, same hata siku tulivyokutana na yeye nilimwambia, naye alikuwa analia kila siku, sijui mtoto wangu kama yuko jela ama yuko mzima au yuko popote. So I was like, let me keep working. I want to make my mom proud. I want to make my mom proud.
I want to make my mom proud.
One day, like one day nitarudi tu. Na siku nikirudi natamani, nilikuwa nasema natamani kurudi hata na gari, like my mom atafurahi, like mtoto wangu ameenda kwa hustle. So like nilikuwa na hustle kwa sababu I wanna make like my mom to be proud. Cha kwanza, even me to approve wrong people ambao wananidharau kwa sababu nilikuwa sikuwahi kupata respect, was to make myself happy before sijaondoka hapa duniani.
Yeah. Yes.
So it was a big things kwa sababu hapa duniani tumekuja tukupita, and I can't kill myself, man, kwa sababu everything happened for reason. Na I feel like Mwenyezi Mungu alinileta hapa mimi kwa makusudi yake to teach other people Ama kuwa mfano everything tunaona hapa duniani.
Ndio.
Usimdharau mtu yoyote hata ukimkuta amekuwa chizi barabarani, because ni mipango ya Mwenyezi Mungu. You never know amepitia nini.
Yeah.
Ukimwona mtu amelewa usimtreat kama ni mlevi, ukamtukana, ukampiga, ukamwambia huyu jamaa vipi. Mwache, because bro, kila mtu akisema aongee matatizo yake hapo kwenye room, bro, it's crazy.
Ni mengi, yeah.
Lakini kuna watu sometimes tunaamua kuficha feelings zetu na mambo yetu wenyewe. So ni hivyo. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza nikasema kabisa, my biggest inspiration wakati ule was my mom and myself mwenyewe, and to approve wrong people, na kingine to inspire hii generation like yeah, inaokuja kwamba ndo sasa hivi naanza kuelewa sasa kwamba nilipitia yale yote kuja kuelekeza even in my family, kwa sababu mimi familia yetu hatujasoma, lakini experience ya maisha ambayo nimeipitia mimi, I feel like na PhD sasa hivi ya maisha.
Yeah. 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 Nyingine, yeah. Ni shule ya maisha, si ndio?
Yeah man, like even now, like hata mi sina mtoto but nasomesha watoto wa ndugu zangu and wote ambao nimewasomesha wanawasomesha wako international.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Nataka wao wapate hii elimu kwa sababu nimeona mengi sana wakati nikiwa mdogo.
Yeah.
So now I feel like it is time for me to kuwa inspire vijana wengine, na Mwenyezi Mungu amenileta hapa kwa makusudi hayo.
That's beautiful. Safi. Safi.
Like,
Napenda ya mama because that's beautiful.
yeah.
Napenda pia kwamba ilikuwa pia kwa ajili yako mwenyewe.
Yeah.
Because hiyo nayo ni muhimu.
Yes.
To put yourself first. Kwa sababu tunakutana na watu lakini mzee unazaliwa peke yako na unaondoka peke yako, na ni jukumu lako kuhakikisha the mark you leave hapa duniani ni mark yenye maana.
Yes.
Sasa how did you become a DJ? Kwanza DJ Djjoozey imetoka wapi? Ni kifupi tu cha Joseph au ilianza kama nickname au
No man, my first name kama DJ nilikuwa najiita DJ Joe Black Simba.
Joe?
Black Simba when I was underground DJ.
Black Simba.
Joe Black Simba.
Joe Black Simba, okay.
You know, I don't like that name.
Sawa.
Like, unajua that time nilikuwa nampenda Diamond Platnumz sana.
Sawa sawa.
So I was listening Diamond Platnumz songs every day. Sa na rafiki yangu anaitwa Sef, big shout kwa Sef popote pale alipo. Kwa sababu siku hiyo mimi nakumbuka nilitoka Kariakoo. Issue ya DJ, how I become a DJ. Like nilikuwa nafanya kazi Kariakoo. Nafanya kazi Kariakoo, nikaajiriwa katika duka, nilikuwa kazi yangu ni kupiga debe. Unajua ile unapiga debe, labda mtu anauza ile duka kwa anauza madera ya wanawake na hizi underskirt. So unakaa pale barabarani na ushaenda Kariakoo unakuta mtu kakaa barabarani anaita mteja, bana, we mama njoo ndani, madera 5,000 5,000 6,000 mama, pita ndani bei chesi na nini na nini, tuna maua mazuri.
Yes, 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 yes. Yes.
Unajua mama wana some work, like unajua hizi mambo za DJ back in the days kwenye hizo issue zangu.
Yeah, maua nini, yeah. Yeah.
I know how to love these ladies, man. Yeah, man, unajua I'm like kuna underskirt nzuri. Unajua zile, you know how like the things like they like, man.
Una hype. Yeah, yeah.
So yeah, ndio kwa kazi yangu. So ili niweze kupata vibe na energy, I need to listen music, man. So nilikuwa nasikiza sana mziki, nachukua headphone, nilikuwa na simu yangu. Hizi simu zilikuwa hizi za torch, zilitoka hizi Nokia wanaita back in the days, nyuma kidogo mwaka 2015, 15, 16, 14 zilikuwepo. So mi sikuwa na hela ya kuweza kuafford kununua hiyo phone, hizi smartphone. So nilikuwa na simu yangu, so nilikuwa nasikizaga mziki kwenye redio tu, naweka redio nasikiza DJ Senorita, DJ Zero, DJ Diomi, like mmoja wa watu ambao nawapenda sana because wameweza fanya nimekuwa Djjoozey.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I was listening to them like XXL Crowds and everywhere, all vipindi vyote vikubwa hapa Tanzania. So nilikuwa nasikiza mziki, napata vibe, napiga debe, nasikiza redio, DJ, nikiwa nilikuwa napenda mziki sana, nilikuwa sipendi kusikiliza watu wanatangaza nini na nini, na switch radio nyingine. So hivyo jioni ikifika napata mshahara wangu, was getting paid like 4,000 kwa siku. So for me nilikuwa na enjoy life wakati huo na hiyo hela, so I was comfortable. Yeah. Kusikiza mziki, kusikiza mziki, kusikiza mziki, nikafika sehemu sasa nikaanza kuwa familiar na mziki na I feel like that. So lakini before that kufika Kariakoo, kwa sababu na historia ndefu hapa da, ndefu sana. Nilifanya vitu vingi sana kwenye Dar es Salaam by the way. Kwa hiyo nilifikiaga Kiwalani, kuna sehemu kulikuwa kuna library walikuwa wanakodishaga CD zamani. Wakati wanakodisha CD, kwa mimi niliajiriwa, nilikuwa nakaa nje kama hapa mlangoni. Kwa mtu akilent CD, sinabidi arudishe baadaye, wakati huo hizo kina Wema nani zina trend sana hizi mamovie kina Gabo.
Yes.
So mimi nakufuata wewe nyuma mpaka unapoishi.
Naenda kuona unapoishi. So ukizingua kuleta CD ndio kazi yangu.
Nikufuate.
Masaa 6 ameisha. Nipata CD. So it was like that. So ndio kazi yangu.
Yeah.
Kwa kazi simple tu.
Mm.
Siku ikifika mimi ndio mlinzi wa library, security.
Yes. Sasa.
Kwa mali zote ndani za kwangu.
Mm.
Nilikuwa najifungia ndani. Nalala kwa sababu Kiwalani kuna vijana na tabia zifai pia. Siku anaweza kaja kayabeba library yote.
Yes.
Lakini akijua kuna mtu afadhali. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa muuni sana, nishakaa mtaani kwa najua kodi zote.
Yes.
So like nilikuwa zangu pale mlinzi humu nalala. Sasa jamaa yule alikuwa na control library. Alikuwa ni DJ.
Mm.
Anaitwa DJ Stewart. Big shout kwake pia. Ni mmoja wa watu ambao I think maybe nisingewaona, I don't know ingekuwaje.
Mm.
So nilikuwa naenda namuangalia the way anavyobonyeza bonyeza zile, alikuwa anatumia Virtual DJ, alikuwa DJ wa vigodoro, migodoro na taarab wakati huo zina trend sana wakati huo taarab, then wanazifanya kuwa kama singeli, wanazikimbiza speed.
Mm. Kwa virtual DJ sasa. Mm. Mm.
So I was watching him everything anachokifanya.
Mm.
So siku naingia, nikiingia kulala mbu babu. Afu ile library nyuma kwa kuna makaburi, so unajua majani ni mengi.
Aulale. Ah.
Yaani ukuta ile library nyuma ni makaburini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna majani mengi, afu kuna mbu, wale mbu wote wanakuja mle ndani, kwa siwezi kutoboa.
Mm. Mm. Yeah.
Kulala usiku mzima never.
Mm. Mm.
Alafu carpet kama zulia kama hii. Mchana raia wanakuja wanakanyaga kanyaga humo na viatu, wengine wa sister duty najua na jamaa kwa labda zamani hawataki kuvua viatu.
Mm.
Ah, ingia tu bana. So pachafu.
Mm.
Na mwenye library hataki kuweka godoro kwamba patanuka library kwake, so itakuwa kama ghetto.
Mm. Hataki
Never. So mimi kwa nadondosha vile vile tu, haina shida mpaka kuna kucha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku ikifika, fuasha ile kompyuta, nikichoka naangalia movie naipenda mimi mwenyewe, naweka pale na check, nikichoka nachukua ile Virtual DJ ya jamaa naanza kumuiga alichokuwa anakifanya. So mpaka nikajua kabisa ku DJ na Virtual DJ, lakini sio kitu ambacho niliwaza. Nikasema hapa nimekuja kutafuta maisha Shinyanga nje kwa DJ da kigodoro never. Nikasema sitaki hii kazi. Then nikaenda mishemishe zangu. So Kariakoo, narudi sasa tena Kariakoo sababu ni ili watu waweze kujua wapi nilijua kutumia kompyuta, nilijua pale na kujua kutumia hizi Virtual DJ, hizi mambo za DJ from there.
Uh-huh. Yes. Okay. Sawa. Mm. Mm.
Lakini sikuwa taka kuwa DJ kabisa, was not my plan. Yani hata mtu asije akasema nilitamani, hata watu wa kule wenyewe, huyo Stuart mwenyewe alinisikia mimi nimeongea kwenye interview, ndio nikaona message yake, bro unanikumbuka mimi ni Stuart Kiwalani na nini na nini na nini, yani nikamwambia yo bro, nikampigia simu then, lakini mpaka nimuone, lakini miaka mingi sijamuona, kama karibu miaka 8 hivi 9.
Mm. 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 Mm.
So yeah, hivyo hata watu mtu akujua mimi najua hiyo kitu, nilienda mishemishe zangu. Sasa mimi nilikuja kutafuta, so kila kitu nilikuwa najaribu jaribu tu ili niweze kuona mambo yatakuwaje.
Yes.
So Kariakoo nilikomaa na ile kazi yangu ya kupiga debe, nikapataga mtaji, nikajitoa kupiga debe, nikaanza kuuza machinga. So nilivyoanza kuuza machinga, kama bahati mbaya, mwezi wa kwanza wa pili tu ikaja ile kamata kamata ya machinga ile mgambo wale. Yeah. So ile biashara tayari hapo ilikuwa ni 17 ishafika tayari.
Hiyo ni mwaka gani hapo? Sawa sawa.
Hapo sio DJ tena, yani bado.
Mm. Mm. Bado. Mm.
Yeah, so ipo kamata kamata, mzigo wangu ikakamata, ndo huyo sasa rafiki yangu alikuwa anaitwa Sef. Sikio nimerudi nyumbani mapema, mzigo umekamatwa, sina mtaji, sina chochote. And nikamwambia bro, mimi nimechoka maisha, kama vipi? Nataka nirudi tu home kwanza nikamsaidia bibi mkubwa sasa. It's been long time man. Sijawahi kurudi kwetu na hustle tu and everything haiko sawa.
Kipindi hicho lakini mlikuwa mnawasiliana?
Na mama tayari nilikuwa nishapata mawasiliano yake tu, lakini no, nilienda no.
Mm. Okay. Sawa. Hujaenda tu.
Baada hapo nilivyokuanza kuwa DJ sasa mambo yakwenda sawa, niligeuza nyumbani. Na hapo nirudi sina kitu tena bado still.
Sawa.
Yeah, so Sefu akanishauri, kwani wewe hujawahi hata kujifunza mambo ya garage garage?
Sawa.
Mimi na mshikaji wangu ana mambo ana garage, kama vipi nikufanyie mpango uende pale. Mimi sasa hivi inabidi niende chuo. Mshikaji wangu alikuwa ni mwanangu tu, yani mshikaji ambaye pale pale mtaani nilikuwa nakaa Popo Bar pale Tandale, pale Magomeni, between ya Tandale na Magomeni pale kama mpakani.
Sawa. Mm.
Yeah, so yeye alikuwa inabidi aondoke. So tulikuwa tunakaa tunapiga story, ananiambia mimi nikiondoka itakuwa sio, kwa sababu nilikuwa nakaa pia na kula kwao pia. So ni kama mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na love na mimi, yani anajaribu tu ku make sure niko sawa.
Mm. Yes. Nimeona haswa.
Yeah.
Yes.
Akaambia, nikaambia hapana, mambo ya garage sijawahi kujifunza, labda kama vipi ongea na mshikaji wako. Mimi tu nikajifunze garage, kama ikiwa fresh poa.
So wakati tunaongea hapo ni kama akaniambia, kwani wewe una talent nyingine yoyote ile? Nikamwambia mimi mwanangu sijui chochote kile, lakini mimi napenda sana mambo ya muziki haya, labda nikasomee mambo ya muziki kama kwa sound engineer au nini na nini, mambo haya yanahusu tu muziki muziki.
Yeah.
So akamwambia kama unataka mambo sasa au sijui, lakini akamwambia lakini kwa DJ anajua kutumia virtual DJ. Oh, sawa. Kwa hiyo from hapo sasa yeye alikuwa na smartphone na mimi tayari smartphone nilikuwa nishapata wakati huo. Tukaingia Google kutafuta sehemu ya kujifunza. Nilivyoingia nikaenda Facebook, nikakutana na namba ya DJ PQ, nafikiri watu wengi wanamjua kwa ni legend sasa hivi. Yeah. So DJ PQ ana chuo pale Sinza. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu chuo hichi hapa. Kama vipi tudondoke pale. Kweli kesho yake asubuhi saa 4 tukaenda na mwanangu pale, tukafika akatupa form tukasoma pale. Shida ikaja kwamba ada 150, Sefu akaniambia tupotezee hii mchongo sio. Lakini nikakaa, Mungu unajua pia bana. Ndio maana naambiaga watu unaweza ukahustle, ukahustle, ukasuffer, ukafanya everything, lakini usi give up, you never know. Yani unaweza ukapitishwa njia ambayo wewe mwenyewe hujawahi kutegemea. Mimi kwa sababu njia ambazo nilitegemea nitafika hapa nilipo sio ambayo nilikuja Mwenyezi Mungu alikuja kunipitisha shortcut ambayo ukiangalia hapo naongea na 2017, 7 2023, lakini kwenye mambo mengi sana nimeyafanya kwenye DJ especially miaka 4 iliyopita, kuanzia miaka 4 mpaka sasa hivi, mengi mno.
Ni jana tu yani. Yeah.
So nikarudi nyumbani, kili nakaa inawaza nifanyaje, nikampigia PQ, sina namba alinipa, bro bana, mimi natamani kuwa DJ lakini 150,000 sina uwezo wa kulipa, wewe una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi naona aibu hata kusema, wewe sema. Nikamwambia mimi na 50,000 kutoka kwenye 150,000, sababu nilikuwa sitaki tena, yani niona kama na hiyo kama ile sitaki, nataka au nifanye au nisifanye. Kwa hiyo kama kumtajia pesa ndogo zaidi najua atakataa. Alichonijibu yeye, naomba nione kama kweli uko serious, nitakusaidia, utakuwa unalipa laki kwa mwezi.
Ili wachane na historia.
Kama uko serious sijui itakuwaje, kwa sababu DJ pia inahitaji mtu awe serious. Kweli PQ pale, kesho yake nikaenda na 50,000 yangu, nikamcheck safe bana, fresh jamaa hivi na hivi. Akamwambia wewe nenda bana kajaribu, sio issue, bora utafute fani kwanza hata ya kufanya, wakati mambo mengine anaenda. Ndio ilikuwa hivyo kweli. PQ naweza kaa ni shuhuda yangu moja mkubwa, ndio mtu wa kwanza kunipokea pale. Sasa kanifundisha hii ndio mashine Pioneer, hii inabonyezwa hivi hivi na vile. Siku ya kwanza nikapiga, kwa sababu ya zile hasira ambazo nilikuwa nazo, nimepata opportunity. Sasa nilikuwa sielewi thamani ya DJ. Unajua kitu ambacho kilichonisaidia mimi, watu wengi hawajui, mimi nilikuwa sijui ma DJ kwa sababu sikuwa na sijawa follow social media, nilikuwa sio mtu wa ma social media. Ukiangalia hata lifestyle yangu ilivyokuwa, kwa hiyo nilikuwa sijui hii lifestyle. So nikaanza kujifunza DJ, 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 and nikajua, kwa sababu sikuwa na ile kwamba tamaa ya kutamani kuwa kama fulani, but nilikuwa na wish siku moja nipige redio. And I said like, siku my mom atanisikia napiga crowd na everything I'm doing, like I just want to show off my mom, like, you know, I'm a rockstar mom, you see me shining now, like look at me.
Yes.
And then I'm like that. Me hata kama nikiwa na dem sometimes, like mom, mwanamke anapata, like she's like okay, akicompare labda na Trey achana, lakini hivi like she's my friend, like everything I'm doing, like I just wanna like tell her, like that was my dream, like siku nikipiga Clouds
Yeah. Yeah. Mama atasikia.
atajua juu ya like nitapiga simu moja, sikiza Clouds.
Yes.
And thank God nimefanya kazi miaka 2 Clouds, and I'm on Clouds right now, niko hapa kwenye Msasa.
Amen. Amen. Yeah.
So yeah, kwa hiyo Buba nikajua DJ, alafu lakini sijui thamani ya DJ. So mimi nikaanza kukomaa na DJ mmoja alikuwa pale Magomeni. Sasa Kariakoo tayari hapo nishaanza kuipotezea. So DJ nishaanza kuwa ni like I'm just doing the DJ tu kwa ile napenda tu.
Ulikuwa unaishije sasa?
And
Ulikuwa unapata gigs tayari?
gigs hapana, nilikuwa nakaa pale nyumba nzuri, nyumba nilikuwa nakaa 30,000 ghetto yangu, kwa hiyo nilikuwa sina stress sana. So sometimes naenda Kariakoo kwa sababu ile mgambo anakamata kamata. And like, my life was like nikijana namba sasa kesha give up, like sasa sija give up kwa hustle, it's like sasa bro nimechoka sasa.
Yeah.
Like Kariakoo nikisikia naenda siku nimekaa, lakini sehemu ya kula ilikuwepo, kuna mzee mmoja ndio safe Baba yake tunamuita mzee wa kuwalea pale Popo Bar, ukifika kila mtu anamjua. Vijana wengi sana amewalea wengi sana, kuna wengine hata ni mastaa sasa hivi, siwezi kuwataja majina kwa brandi zao ya. Ni kama ni mzee, yeye mzee yuko vizuri, yeye gambe tu muda wote na vijana wake wamechili pale wengi. Random vijana wametoka huko na kwa hata vijana 20, so si fresh tu tulikuwa naishi pale.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa ni kama maskani yangu pale sasa kwenda kupoa kwa mzee wa kuwalea pale.
Sawa.
Kwa hiyo niko pale siku moja nikam DM DJ Steve B, rest in peace my brother, love you, love you, love you man. Steve B ndo nika change my life by the way. So nilikuwa namchekigi Steve B, then one day siku moja ikatokea Clouds wakafanya shindano lao linaitwa Soso Fresh.
So fresh, yes.
Soso Fresh. Lakini sasa wakati huo ulikuwa hata sio ya DJ. Ilikuwa no, ilikuwa ni Soso Fresh ya DJ before DJ. Walifanyia hapa Msasani Club, ilikuwa kuu Msasani Club hapa wasanii. Wakaja, kuna msanii mmoja nafikiri ndo alishinda anaitwa Nchama the Best, anatoka Mwanza wakati huo. So mimi nilienda pale kwenda kutembea tu, kwenda kuona wasanii, na kuna msanii mmoja alikuwa anatokea Shinyanga pia alikuwa anaimba. Kwa hiyo huyo msanii naye alivyokuwa anaimba ilikuwa pale. So mimi nilienda kama kumsupport mwanangu na kuona ile mambo yanaenda, kwa sababu nilikuwa sina issue, niko nyumbani.
Yeah.
And fika pale nikakuta DJ anapiga. Lakini the DJ anapopiga, like I was not happy, like anachokipiga, like na crowd ukiangalia kama hamna vibe. Lakini anapiga vibaya pia, still alikuwa kwenye mixing zake zilikuwa ziko sawa. So I went there, hey bro, mambo poa, naitwa Djjoozey, naitwa Joe. Kwa sikutaka hata kumwambia Joe Black Simba because the jina kwa like I don't know why ile jina Sefu ndo alinipa by the end, na mlaumu Yeah, Black Simba tutakuwa kama Simba, utakuwa kama Lion, utakuwa kama Diamond.
Black Simba.
So because na Magomeni hao vijana napenda sana Diamond, so even Diamond, so I was like a fan of Diamond Platnumz.
Sio mbaya sana.
Yeah, like no, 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 no. Wakati ule sana.
Sawa, eh?
Yeah, so like sasa nilipoenda pale Msasani nikamwomba DJ, DJ jamaa akaniambia basi you can play music if you wanna play music, lakini DJ anayekuja amechelewa kidogo, so just piga tu kidogo.
Kama kushikia.
Mimi ni sio hata DJ, ni sound engineer tu hapa. Yeah, nimeona watu wamewahi kufika kwa DJ, tulimwambia afike saa 9, sasa hivi ni saa 8.
Ah, sawa sawa.
Mimi nikaanza kuchapa ngoma, chapa ngoma, chapa ngoma, chapa ngoma. Kumbe unavyokuwa unafanya kitu you never know nani anakuona.
Yes.
Ndio huu msemo ambao ni mpaka leo nao. Even me now, even hii interview nayoifanya hapa, siwezi kusema kitu ambacho baadaye kitani cost me because unajua I don't know nani anaenda kuangalia hii interview.
Yes. Na huyo mtu anawezekana impact gani?
Hapa tuna record tuko sisi. Unaweza kuwa una DJ, hata DJs wenzangu naambiaga if you are DJing just DJ, if you wanna play just play. If you're having fun just have fun, because you never know nani anakuangalia. Like take serious everything unayoifanya, hata kwa vijana wenzangu. If kama unasoma just be serious, you don't know.
Sawa sawa.
Kweli nimefika pale, nimemaliza kupiga na shangaa mtu ananiambia wewe ni nani? Hivi naitwa Djjoozey. Naitwa Jose, naitwa Joe. Oh, DJ mzuri, unapiga wapi? Nikamwambia mimi sina sehemu ya kupiga, ndio naanza anza na mimi naitwa DJ Steve B. Nikamwambia oh yeah, nakujua, nishakutafuta sana. Akasema oh yeah, oh okay. Kazi nzuri. Then
Ndio hapo kumbe mlikutana. Sawa sawa.
kazi nzuri, nimependa kazi yako. Tafute. And the guy za mfukoni akanipa 5,000 nauli. I was like 5,000, 5K, yeah, sio nyingi lakini it's okay. Like poa. And kesho bro, sup man. Okay. Yeah. Nani Joe? Yeah. Njoo kwangu. Where Kawe? Chukua daladala faster, dondoka pale Kawe, and I went to Steve B. Nilipofika kwake, I was like welcome. Then jamaa anaishi kwenye nyumba kubwa peke yake tu, yuko peke yake, nobody is like ndani hamna mtu. Ana gari kali pale nje and nice house. Put a big misosi, meza imejaa nini fresh. And sijaona misosi hiyo long time man. Naona kwenye TV tu like sijaona like my lifestyle, my life me bro.
Si ndio?
Sikuwahi kula misosi iko saba like never where. Mama ntilie?
Yeah.
No. Like unakula mantilie like my bro, I saw msosi, I'm like leo ataniua. I'm like the guy, be free, be comfortable man. Nimechanganyikiwa nianzie kwenye ndizi au maepo haya. Because apples naziona kwenye TV and today naziona live na zimenisubiria mimi.
Yes.
I was like crazy. And naweza kula pale akani hapo pale hata nishapagawa lifestyle ambayo nimeiona, and kaniingiza kwenye studio yake, like he has a big studio kama hivi, home studio, mixers and everything.
Home studio.
Like this is my studio, but na kama miezi miwili sijapatumia muda. I'm like damn Bro, mi nahangaika kutafuta sehemu ya kupata Pioneer, sijui nitaipata wapi, na ngoja tumia 2 months. I'm like, okay, and this is my house, this is my room, and okay, what is your future, what is your dream? The questions akaniuliza pale. Just wanna be like someone in the game, na nini na nini. Like tayari pale nishapagawa. I'm like, I don't know, because mimi sina, yeye mwenyewe alijua kabisa this kid, he's smart and hajui thamani anachokifanya na hajui anachokifanya. So that why aliamua kunishika faster, because angeniacha maybe ninge give up. So alivyonichukua, nikaa pale nimekaa sielewi sielewi, yani like au jamaa anauza madawa ya kulevya nini?
Bless him.
Sielewi, kwa sababu that's the story ambayo tunapata mtaani, street huko hood, hamna hizo mambo like lifestyle. Sije kuingia mimi kwa mtu kuna AC bro, like this, mimi nakaa feni panga boy iko hapa every day. Man, bro, that was crazy. Nimekaa naye pale, so tukapanga mipango na akaniambia kesho njoo, kuna vitu nikufundishe na nitataka uwe unanisaidia ni kwenye show zangu na kuwa busy, so utakuwa unanisaidia ba kuset up na kufanya hivi na kupiga before mimi sijaanza ama nikiwa namaliza. I'm like, damn, napata nafasi ya kupiga mziki, but I was not happy kwa sababu sikutaka kufanya DJ still. Tena nikaanza kupiga mziki, but okay. So nilivyoingia kwenye daladala narudi nyumbani, and nikakumbuka like was kama nilikuwa na usingizi afu nikaamka, like is a lifestyle ambayo nimeiona. The guy, like this guy is a DJ, ana nyumba, ana gari, ana studio, ana home studio, and he got everything, and na hela amenipa 100,000. Damn, let me go back to Tandale. Went to Tandale. Fika Tandale, siku mzima sikulala. Nilikuwa na laptop yangu moja ya window tu ya kawaida, then panga faili zangu, panga faili zangu, panga faili zangu. Kesho yake asubuhi, bro, yo fresh, niko poa. Nikienda kwake, fika kwake, nikakaa naye, nikamwambia, yo, ulichoniambia jana niko tayari, 1 2 3 4 5, let's work bro. Na hiyo siku alikuwa na gig, na nikienda kwenye show, nilichoenda kufanya kwenye show ndio kiweza kunifanya kwa hivi, because lifestyle ambayo nimeiona ni everything ni the vitu ambavyo I was looking for kwa miaka mingi. Na leo nakuja kuona huyu ndio DJ kavipata. Sasa I believe kumbe mimi mwenyewe nikavipata, nikasema I'm looking na hii kitu and here right now bro.
Let's DJ.
Yeah man. And I'm DJ Djjoozey today.
Yeah. Yeah. Amen.
Yeah, that was my story, man.
Yeah.
Because lifestyle ambayo nimeiona and the lifestyle, because my bro, like I'm staying big house right now.
Yeah.
I got cars. Na nyumba yangu mama yangu amemjengea.
Yeah. Amen.
And still nimepanga.
Yeah.
And that hiyo ndio iliweza kufanya kaa DJ. I don't want to talk about my success sana.
Yeah. Yes.
Spendi kwa sababu I'm not happy even na hivi vitu vyote. It is not my life ya kawaida, but why nilikuwa serious na DJ?
Uliona kwamba kuna potential future.
That lifestyle, man. I've been like miaka 10 nahangaika, nauza mayai, nauza machinga, sina kwa kibarua kubeba mazege. Kumbe mchongo ni huu hapa. Bro, I'm looking.
Safi, safi.
I'm from there, man. Nikisema, yeah, I don't care.
Safi.
Kama huyu jamaa labda amefanya michongo sio, nitajua.
Yes.
Au kama kuna biashara nyingine inaendelea huko ndani, lakini I was like, unajua nimetoka from village, mama aliniambia ukienda jela basi, ukifanya vitu vibaya basi.
Yeah. Utajua pia.
So hata mimi mwenyewe nilikuwa I'm like a very smart, like I'm looking for him. Hata akinipa kitu kanitumia, hata ameweka kwenye bahasha, lazima nitacheki, maybe asije akanitumia for something. I was like, mimi mwenyewe namuogopa, lakini najiuliza maswali kama ndio hii lifestyle anaishi from DJing, I wanna live this lifestyle. So they got like one kitu ambacho naweza nikam appreciate Steve B. Alikuwa he was working real hard bro. Like you can like unaweza ukalala wewe alafu ukaamka ukamkuta yuko macho, kaenda ukafanya kazi na ukaenda ukalala. Mimi sijui alikuwa analala saa ngapi mpaka alivyoanza kuumwa, so ndio nilikuwa najua bro kalala na nini. So na mtu wa kwanza kabisa anaanza kuumwa yuko naye was me, kwa sababu ilifika time nika move Tandale and move to his house.
Ah, mlikuwa mnakaa pamoja.
Yeah.
Sawa sawa.
And baada ya hapo nilipopata kidogo hela, then nikaambia, yo, you know what? I know you're smart and I don't want you to get comfortable. Move in my house. Tafuta nyumba yako ili uweze ku grow up kuwa mkubwa. And I know you're gonna be very big.
Sawa.
Like I can see you, like najua mtu anakuona the way unavyopambana, because mimi I was trying to do vitu vingi kwa sababu nilikuwa sijui kuongea Kiingereza, sijui kuongea Kiswahili vizuri, and but still nilikuwa ni mtu ambaye anajaribu.
Amen.
So from there Steve B ndo aliweza kuniteach, and the lifestyle I saw from him is that I say I wanna live this lifestyle, man.
Ilikuinspire. Safi.
Yeah, man.
Amen, amen. Hivi, so Djjoozey nani alikupatia hiyo?
Amushamte.
Ah, Shamte.
We out here, man.
Okay.
I love Amu.
Ilitokana na nini? Was it like a was it a joke au ilikuwaje?
Amu, like, Amu is like, he's a god, man, kwenye entertainment.
Yeah.
Yeah, so Amu is the, like, ninapozungumzia watu ambao wameweza kuchange game ya Tanzania kuileta kwenye levels za international, especially kwenye entertainment.
Yeah.
You are talking about Amu Shamte, man, kwa sababu hii lifestyle nayoishi right now, even all these swags I have right now, yeye ndo alinipa.
Yeah. Yeah.
So mi nilienda najiita DJ Joe kwa sababu Joe Black Simba nilifika sehemu hata mwenyewe kaishtukia, hata tukati tuko na Steve akaanza kuniambia no.
Yeah.
So mimi siku moja nikafungua Instagram sasa serious ya kwangu. Ilikuwa 2018, my Instagram, like my serious Instagram 2018. So nilipofungua Instagram nika jina la DJ Joe nikakuta lina mtu. Kila mtu, kila jina najaribu hamna. Nikaweka Black Simba ikakubali tena, nikarudi kwenye jina langu, lakini nikaona sio. So DJ ambaye alikuwa anani-inspire kwa wakati huo, mtu huyo mmoja tu, just wanna be like him, DJ Vasley.
Ah, that's right.
Yeah, Vasley. Yeah, I was like, not me alive, like this lifestyle, me lifestyle, like, and I saw his lifestyle the way alivyokuwa.
Sawa sawa.
I can saw his picture on Instagram because nilipofungua Instagram DJ, naona DJ, nilikuwa naona DJs wengine wako poa, like they are happy, fanya kazi kwenye media kubwa in everywhere, lakini the jamaa alikuwa afanye kazi media yoyote.
Yeah.
Like you can see picha yuko Marekani, yuko na Diamond Platnumz wakati huo, muona yuko sio na nani, sio Cassper Nyovest, sio Nasty C.
Ana gigs tu. Yeah.
Like ndio wasanii ambao nawaona, and I'm looking for them, like I just wanna be like, I wanna, like I'm working, like natamani siku moja nikutane na Cassper Nyovest, and namuona leo Cassper yuko na Verse, and jamaa afanya kazi radio, na mimi ukiangalia sikuwa nafanya kazi radio wakati huo.
Nice.
So nasema, kumbe naweza nikaa kama huyu jamaa. So namwangalia Verse, everything anafanya. So my biggest inspiration was DJ Vasley.
Nice.
Nafikiri yeye ndo aliweza sasa kunifanya, hata ukiangalia ni kuna ile, unajua wanasema bana, ukweli haujifichi, hata ukificha utajulikana tu. Ukiangalia the way nilivyokaa, muonekano wangu kwa zamani, hata sasa hivi still bado kama najaribu kupita kwa jamaa. So niliona Instagram yake ina majina sita, maneno yake Verse simple to Verse, like everyone atakumbuka, simple.
So.
So kuna DJ mwingine anaitwa DJ Puffy, alikuwa DJ bora dunia nzima, alishinda. He was a young, like namshukuru Mungu by the way, Puffy ni mtu ambaye alinishindanisha naye tukapiga battle 2021. No. Yeah. 2021, yeah. Aliletwa kabisa kutoka huko kwao kuja kushindana mimi pale Kidimbwi. So that is a guy ambaye nilikuwa namwangalia na alikuwa DJ namba 1 duniani. So I can tell my life is story, bro.
Yeah.
It's like na vitu vingi. So even Verse nishafanya naye kazi and he's my brother like every time, man.
Amen. Amen.
So yeah, Verse na DJ Puffy. Puffy Verse unaozivuka simple.
So.
So nikienda Instagram nikaanza kubadilisha J Jos kwa sababu nilikuwa nataka tu J kuikeep hii. Kwa nikaandika 0 hizo O Z, nikanabahatisha nikataka kujiita kama majina ya Kikongo Jose, si nini, Oze, Ozi, si ni nini. Ndio Jose ikakubali, lakini still mimi nikawa najiita Jose kwa sababu ya watu ambao nilikuwa na roll nao ni Waswahili wenzangu, si hatujui mambo ya Kiingereza, sina angalia jina linavyosomeka ndio tunaliita. So siku nimekutana na Amu akaniuliza unaitwa nani?
Sawa sawa.
Naitwa Jose. Jose, Jose. Jose, mbona kama jina lako nasomeka Ozi? Nikasema mimi I don't know bro. Najua ati naitwa Jose. Akaniambia no. Kuanzia leo usiseme Oze au na Jose, sema Jose. Like simple, like hivyo imekaa Kinyamwezi zaidi. Unajua Amu ni mtu Mnyamwezi. So yeah, from there nikajiita Jose, so Jose.
Sawa.
Yeah.
Poa, safi. Unajua bro, umepitia vitu vingi for a young guy, eh?
Yeah.
Experiences za kutosha. Unadhani ni ushauri gani mzuri umewahi kupewa? What's the best advice you've ever been given?
Like naweza nikasema unataka nitaje kimoja au viwili?
Una viwili? Nipe viwili.
Viwili. Be humble, discipline and consistency. If you don't have consistency, you'll never win.
Yeah.
Discipline, if you don't have discipline, you'll never win. If you're not humble, man, you are wasting your time, man. Bora ufe tu, why unafanya nini? Because huwezi kupata vitu vingi. So humble, Discipline, consistency.
And the opposite, what's the worst advice yani umewahi kupewa, labda tena ukapewa na ukatekeleza huo ushauri afu ukasema, "I should have not listened to this"?
Ushauri no, I'm like, mimi ukiangalia hata story ya maisha yangu, ni mtu ambaye like I do what I like. Like najua sometimes unakuwa under control sometimes, but lakini kuna vitu ambavyo nisha kuvifanya mimi niliweza kuvifanya because nilikuwa under control and sina option and siwezi kuwa me, I can be me. Maybe I'm doing this kwa sababu ni mtu fulani amesema au ametaka au ni ushauri ndo kaniambia nifanye kwa sababu tu ni mtu fulani. But I feel like everything nimefanya, sidhani ushauri, because I don't like sana ushauri wa watu wa kupewa.
So
Napenda ushauri, but always huwa nakaa pia na uangalia, je, huu ushauri alionipa una make sense na mimi hapa nilipo?
jitafakari mwenyewe.
Je, huyu mtu ananipa ushauri anajua wapi nimetoka mimi? Like unajua from some people, like for example, now I hate social media.
Ana assume tu.
I hate social media the same way I love social media. For me, I love social media because na promote my work, social media change my life. But the same way I hate social media because on social media, people promote bad news, not good news. If you have something like kitu kizuri, people they don't promote. Like ukifanya kitu kibaya, everyone. Meaning I went to Mount Kilimanjaro, my bro. That was crazy, man. Even me mwenyewe I was like, I don't know, sijui nisiposti. Tito alikuwepo, nilikuwa sometimes sijui nisiposti content. I'm like, it's going to be like, but engagement ambayo nilipata ilikuwa imekuja kuzidiwa na engagement ambayo nimeongea mimi Kisukuma sekunde 15. Nimetumia how many days kwenda Kilimanjaro?
Kutosha kama siku 8 hivi.
Yani hiyo ya Kisukuma ndio imefanya nimekuwa superstar.
Sawa sawa.
Nimeongea Kisukuma ndani ya wiki moja, no, 4 days. Kwanza mimi najua na tabia nikiposti kitu I switch off my Instagram, everything. Tito anajua. Even now nimeposti kitu jana, till now I'm not on social Instagram. Ukiona hizi zote ziko zime switch off. Everything is off. I don't know what's going on here.
Kelele ya.
But nikaja nikaambiwa, unajua umepata followers 50,000 in 3 days. I'm like, wow. Wakati nimeenda Kilimanjaro nilipata followers 15,000, si 20,000, si wangapi, hata 20,000 ya kufika. 20,000 kwanza kufika, 10,000 yenyewe sidhani. It was few people and walicomment watu 1,000. Nimeongea Kisukuma amekuja kucomment watu 1,500. So I was like, no, I don't like social media anymore from there. So yeah. So hivyo ni kama watu, so ushauri wa watu sometimes if you take, ndio maana nikasema kwamba it's too much, but me, I like to be me.
Djjoozey.
I don't like to be on under control, like someone to control my brain. No, because I know where I came from.
Djjoozey, you have a very interesting musical career. Most DJs wanakuwa wana Vasily kwa mfano. Mimi namfahamu Vasily tangu niko sekondari.
Yeah. Yeah, Basi is a god.
Yeah. Yeah. He's a good dude.
Yeah, man.
Na ukiangalia kwa mfano yeye, kipindi sisi wengine tunakimbizana na shule, alikuwa shule pia, lakini alikuwa already yani ashajua kwamba hichi ndicho nitakachokifanya, si unajua?
Yeah. Yeah, kweli.
Na kwa watu wengi pia ambao wanafanya especially DJing, unakuta DJing imeanza a long time ago.
Yeah, sana.
So for you ilianza ndio a long time ago, but more recently ndo ikaja kuwa very active, si ndio?
Yeah.
Na kwa asilimia kubwa I think imefungua milango mipya ambayo sasa na wewe unaweza kuona okay, kumbe hii na fursa hii, fursa hii, fursa hii, fursa.
Yeah.
So sasa hivi 2023 you've been a DJ actively for like what, miaka 4 5 hivi, si ndio?
Yeah, almost 4 now.
Almost 4.
Yeah, 4 is 4 now.
So 4 years ago au tuseme 5 years ago kabla hujakutana na DJ PQ, what would you advise Joseph wa kipindi hiki, knowing what you know now? Ungemshauri nini udogo hapa?
Like the same way I told, like nilivyokuambia, ningemshauri tu awe humble na discipline na consistency anachokifanya, kwa sababu hajui kesho yake ni nini, kwa sababu afu hajui mtu ambaye atakuja kumsaidia, kwa sababu sisi hapa duniani tunaishi tu, hatujui. Kwa mfano mimi ningekuwa sina discipline, it is mean DJ Steve B, kuna how many people walikuwa wanajua? Wengi sana.
Wengi, yeah.
Nisingekuwa humble, wewe unaweza ukakaa na mtu ambaye hayuko humble.
Hana discipline, hana consistency ya kazi. Maybe unamwambia fika kazini saa 7, anafika saa 10 jioni. Bwana, hii kazi tumepewa deadline kesho, yana mpaka kesho hajatuma. Huwezi kufanya naye kazi. People like to work with smart people. So if you are not smart, au you are not like someone like even especially kama Djjoozey wa miaka 5, nilikuwa broke, I don't have nothing. People wananijudge na muonekano wangu. They don't judge my work. They judge me kwanza the way nilivyo. Mbona simuelewelewi, like unajua mtu akishaanza kuwa na doubt tu tayari kwa kweli hata kazi yako pia inakuwa ni like, so ukifanya small mistake, unajua kuna siku mtu amki uko sawa, so is that the day ambao umepoteza kazi.
Anashaka na wewe. Anaiona haraka sana, yeah.
So but if you know what you are doing, you are smart. If you are smart, you need to be humble. Sometimes na inaweza nikaenda sehemu kuna mtu ana disrespect and I'm like, okay bro, sawa, hainipunguzie kitu. Like najua kabisa sina option nyingine, but lazima uwe na consistency ya kazi, discipline. So mi mtu ambaye si kwa sababu sijui anachokipitia kwa sasa hivi, always like when nikikutana na vijana na wapaga hivi maneno matatu tu hayo, kwa sababu mimi hayo yamefanya nimefika hapa, na mifano mingi sana nikikutolea, lakini bado utarudi pale pale. Ina maana nisingekuwa na kazi ya bidii, nisingekuwa na consistency, it mean nisingekuwa hapa, still ningekuwa Kariakoo.
Sawa sawa.
Kuna rafiki zangu wengi, sio kwa ubaya, everyone Mwenyezi Mungu amemwandikia njia ya kupita, and so I'm not smart like kushinda wenzangu wote ama watu wote ambao nimekutana nao kwenye maisha, but still my friends wote ambao nilikuwa nao Kariakoo wako Kariakoo, na mimi sometimes naenda kuwatembelea.
Yeah. Sawa.
So ni hivyo, lakini mimi nilikuwa na consistency, that's why niko hapa ya kazi, na nisingekuwa na discipline watu wasinge, kwa sababu watu wana promote kitu pia ambacho wanajua kesho hakitawaletea madhara.
Yes. Hichi kisingetokea leo, yeah. Ndio.
Hawawezi kupromote hata kama wewe ni kijana, hata kama una talent vipi, kama hauna discipline, sasa wewe hamna mtu ataweza kukusaidia.
Mtu hawezi kumpush mtu ambaye anaweza akamharibia yeye mwenyewe. Kweli kabisa.
Talent nyingi bro zimekufa kwa kukosa discipline, kwa kushindwa kuwa humble.
Yeah.
Unajua unapokuwa unatafuta ndio unaweza ukadhulumiwa haki yako, lakini usipojua kuidai haki yako bado unaonekana ni mkorofi. Lazima ujue mipaka yako na misingi yako kama kijana. Binadamu wote hatuko sawa, lakini ushajua mimi ni kijana, niko broke sasa hivi, sina kitu na hustle. Why unataka kujifanya tayari unajua? Kubali kuwa mjinga, kwa sababu hata ukifa leo hii hamna kaburi la mjinga. Everyone ataandikwa jina lake, kama ni Elisha, ni Joseph, ni nani. Haitaandikwa DJ Djjoozey, no, never. Itaandikwa jina langu Joseph Simon Misa, then done, story yangu itakuwa imeishia hapo. So you need to be humble too. Yani ndio kitu ambacho na discipline. Yani the, like, yeah, kwa sababu ukiwa treat watu vibaya, hata mimi I believe bro, mpaka umeweza kufika hapa, kuna watu ambao umeonyesha discipline ya hali ya juu wakakutrust, and people wanakupush, wanakupush.
Humble, discipline.
Watu wanapenda kusaidia. Mimi nikwambia kweli, watu wote ambao mnaona wamefanikiwa ni wajinga.
Yeah. Yeah.
Walionekana wajinga kwa watu ambao walikuwa wanawasaidia, kwa sababu wakishaona wewe ni mjanja wanakuogopa. Mjanja mjanja anasema, huyu jamaa huyu akija kufika sehemu fulani, huyu Tito huyu, huyu Elisha huyu, atakuwa ameusha, achana naye, ameusha huyu.
Atatusahau.
Kwa hiyo anapewa opportunity mtu mwingine ambaye hata hajawahi kujipambania, yupo tu. Unajua kuna watu wengine wamepata opportunity kwa sababu ya ujinga wa watu wengine.
Yeah.
Yeah, yani kwa sababu tu wewe na talent umejifanya unajua, watu wanasema ah, wewe si unajua. Ngoja tutengeneze mtu mwingine ambaye yeye atakusumbua wewe, kwa sababu yeah, ndio dunia ilivyo.
Yeah. Yeah.
So ni vitu tu inabidi uvizingatie. Ndio unaweza, kuna time unaweza ukafika, kwa mfano kama mimi nimefikia stage kwamba watu wananijudge from social media, man. Sometimes this guy Miyeyusho, unajua. They don't know me, lakini when ukimeet na mimi utajua mimi ni nani.
Yeah. Yeah.
Yeah, so you need like hivyo.
Umewahi kuwa na show mbaya?
Show mbaya. Yeah.
Kweli?
Yes.
How?
Show kuperform sana.
Eh.
Like unamaliza show off unaanza kulia. I always judge my performance when I finish to perform. Like even hata kama ilifanyika small mistake, I feel like show yangu ilikuwa mbaya. I don't wanna do mistake. I don't like kufanya mistake. Basi iwe mara moja, sio mara mbili. But every show nazofanya ni mbaya till now.
Djjoozey.
Yeah.
Kuna kitu umekisema ambacho binafsi nimekielewa sana.
ambayo nilikuuliza kama umewahi kuwa na show mbaya, alafu ukaniambia kila show uliofanya ni mbaya.
Ni mbaya, bro.
I was like, "Ah, what? Show mbaya?"
Yeah.
And then ulivyoelezea nikapata context kwamba mbaya kwa sababu sio kwamba mbaya mbaya, bali every show is a stepping stone to a better show.
Yeah, it's true. You are smart, bro.
Na thank you.
You are smart.
And so sasa hivi tunaingia kwenye segment ambayo inakuwaga at the end of the show, inaitwa Nje ya Boxi.
Yeah. Yeah. Yes, sir.
Na kwa leo theme tu ambayo tumekuwa nayo ni go to market, go to market, na kupeleka kitu sokoni. Inaweza ikawa product, service au kazi. Kwa mtu kama wewe na fani yako, na najua kuna maandalizi mengi sana ambayo lazima yatokee huku kabla hayajafika kwenye
Of course. Mental health and everything, emotional.
emotionally, research, kusikiliza ngoma, you have to be up to date, so unajua,
Yeah, man. Yes.
as a professional DJ, ni vitu gani unavifanya kujiandaa ili kuhakikisha every single show is better than the last show?
I care about people feelings. Cha kwanza ndio kitu ambacho wanakiangalia. Also, I don't like to play autopilot.
Sema autopilot unamaanisha ni like mazoea au?
Like unajua unaenda sehemu ya starehe and you expecting kusikia nyimbo ambazo unazijua. Doesn't make sense. DJ who care about people feelings play like hivyo. Even me nikienda kuplay somewhere and everyone napiga nyimbo, like I'm look, navaga miwani, natoa shares, everyone anaimba, anacheza, I'm not happy.
Kitu cha kwanza ni you have to think about feelings, eh?
Yeah.
Because the experience pale mtu anayopata unaweza ukamgusa mtu tofauti kutokana na kinachoendelea, si ndio?
Yeah.
Kama kuna mtu mwingine na yeye anatamani kuwa a better DJ, si ndio? Before ajaandaa their next set, unaweza ukamguide, ushauri tu wa bure kwamba hakikisha unafanya hiki, hiki na hiki na hiki ili kuhakikisha every single show you do is better than your last show.
Yeah, so naweza kamguide, but ina depend na show gani anaenda kufanya.
Okay.
For example, kuna resident DJ, residence DJ wanapiga sehemu moja kila siku, Friday to Friday, Monday to Monday.
Yes.
Kuna DJ kama huyo, mi naweza nikazungumzia haba resident DJ, na ushauri ambao mi naweza nikampa, inabidi yeye mwenyewe kwanza awe mkweli kutoka moyoni mwake, and he need to understand why people wanaenda kwenye hiyo sehemu. Ina depend na sehemu yenyewe sasa, unaelewa? So also kitu ambacho naweza nikamwambia tu, kwa sababu I know now is amapiano is trending and now, for example, naweza nikatolea mfano, but it doesn't mean DJ kwa sababu ni resident DJ kila siku piga mapiano tu. No, be smart, kwa sababu sio kila mtu anayekuja club kwako anapenda mapiano, na hasa sio tu mapiano, hata before mapiano kwa trend kuna miziki mingi ishakuwa trend sana, lakini the little DJ anakuwa anapiga mziki like you have to play some 10 dancehall, 10 afrobeats, 10 hip hop, 10 R&B, kwa sababu leo ukipiga nyimbo 10 za R&B, kesho huwezi kurudia zile zile 10 tena. Obvious kuna R&B nyingi duniani, utapita zingine, utapita zingine, so mpaka Jumatatu nafika tayari playlist yako inakuwa sio ya kukalilika na ya kujulikana, kwa sababu kama DJ unakuwa na playlist ya kujulikana, it mean wewe mwenyewe una limit yourself, huwezi kuwa mkubwa.
Yes.
So kwa resident DJ, kitu ambacho naweza nikawashauri ni wao kuelewa wanachotakiwa kukifanya na kuelewa na kubadilika tu, so kwenda na trend, kwa sababu mziki fulani ndio unaenda trend na upige, kwa sababu ukipiga kila siku people get bored au tired kusikiliza the same things every day ama kuona vitu vile vile.
Kwa leo umetubless kinoma.
Yeah. Asanteni sana nyinyi pia, nyinyi ndio mmenibless mimi.
Na bro, asante. Karibu tena Msasani.
Asante sana, pamoja sana.
Amen.